Mr. Speaker, Mos Jakababa 1 hour, aka Abdullahi Yusuf. Mimi nitaanza na mambo ya daktari. Ati Ruto ametoa onyo kwa madaktari ati waende warudi kazi ama wavutwe kazi. Madaktari, nyinyi pia mweze kutupima akili. Kama mtaka kuenda maandamano muache. Mnafanya sample za maandamano. Hizo ni sample za maandamano. Hizo ni sample za maandamano. Fanyeni maandamano kubwa. Fanyeni maandamano kubwa. Na msitishwe. Na msijibutu kuacha kuenda maandamano. Muende maandamano yenye mlikuwa naenda. Muende, mwacheni kutupima akili, endeni maandamano. Si hakuna pesa, pesa iko. Pesa, Ruto hakuna pesa. Na kama hana pesa, unasikia siku moja Ruto kuna kuku 1000 na zinazaa mayai tatu tatu per day. Bora hakuna pesa, hakuna pesa iko. Kama kuna hawezi kuku, alipo madaktari. Pesa si hakuna pesa iko. Madaktari, fanyeni maandamano. Msitishwe. Pesa iko. Pesa za kujenga nyumba zinatoka wapi? Za kujenga, anataka kujenga nyumba zinatoka wapi? Pesa iko. Endeni maandamano. Mada nyingine hapo nimetoka. Na hizi mada nayo nitaongea zote. Pombe, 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 pombe. Ati muuza pombe na mkunywaji ya pombe nani mbaya? Mimi kama Mos wana hawa watu wote ni wabaya, lakini mbaya zaidi ni mkunya ya Kiswahili, mkunywaji. Mkunywaji ndio mbaya zaidi. Na mimi baba, mimi Mos wa Ora nilikuwa president ya hii Kenya. Pombe, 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 pombe ni kitu mbaya. Kusema tu pombe, pombe ni kitu mbaya bwana. Pombe inachukua akili, yani mtu amesoma, akuna degree. Pombe inachukua degree zote, inamweka kwa barabara. Yaani pombe inachukua degree zote zimeenda. Amesoma kwa barabara na ametoa kitu yake. Amefika hivi. Ati mimi nakojoa. Mkipenda muangalie. Na sasa naambia babe, ukipenda uangalie kama hutaki pita. Hiyo ni pombe. Bwana pombe, mkunywaji pombe, mkunywaji pombe, wewe ndio mbaya. Kunywa pombe na hesabu. Wacha ati umeingia tu kwa pombe. Wewe unakunywa. Bwana, mkunywaji wa pombe sio mbaya. Muuzaji, ningependa kuambia siku hizi simuiti Gachata, nitalala sel. Nitaambia Gachagua. Gachagua. Mimi kitu ningekuambia, unaweza maliza pombe. Lakini kitu ya kwanza ndio umalize pombe. Wewe mama wote unauza pombe. Kitu ya kwanza wape kazi. Unapata mama bibi, bwana yake alikufa kitambo. Hiyo pombe ndio bwana yake. Pombe ndio bwana yake. Na wewe mwambie awache kuuza pombe, akae kwa mlango. Ukijua venye Gachagua unamjua, atampea pesa. Gachagua atampea. So kama wewe ni mkunywaji pombe, kunywa pombe. Kama wewe ni muuzaji wa pombe, uza pombe. Akuje kwa mlango wako akwambie kwa nini unauza pombe. China akuja kwako kuambia kwa nini unauza pombe. Mwambie basi, kutoka leo nimeweza kuuza pombe, lakini nipe kazi nitafanya. Hujakataa, lakini akupee kazi kwanza. Kazi pombe inafanya watu sasa hivi watu wengine wanaonekana juu ya pombe. Sio mtu anatuambia tumalize pombe. Rigathi Gachagua, pombe iweze isha. Musalia Mudavadi, wewe ni mnono.